Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Mika Ndaba na leo tutakuwa nchini Marekani kumwangalia mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais nchini humo tangu taifa hilo lilipopata uhuru. Wakati dunia na Wamarekani wakifurahia hatua ya mwanamke kuwa makamu wa kwanza wa rais katika taifa hilo, nchini Tanzania si jambo geni wala si jambo jipya, kwa sababu tayari kuna makamu wa rais mwanamke aitwaye Samia Hassan Suluhu aliyeteuliwa kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Kamala Harris ndiye mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais nchini Marekani ambaye amepitia safari ndefu ya kimaisha hadi kufikia kuwa makamu wa rais katika taifa hilo. Ni wakili nchini Marekani na mwanasiasa ambaye ni Senate aliyewakilisha jimbo la California tangu mwaka 2017. Kamala ni mwanachama wa Chama cha Kidemokrasia cha Marekani na alikuwa mwanasheria mkuu wa 32 wa California kati ya mwaka 2011 hadi 2017 na mwanasheria mkuu wa 27 wa San Francisco tangu mwaka 2004 hadi mwaka 2011. Kamala Harris alizaliwa Oktoba 20 ya mwaka 1964 huko Oakland, California. Mama yake ni Shyamala Gopalan ambaye ni mwanasayansi aliyebobea kwenye tafiti za magonjwa ya kansa na aliingia nchini Marekani akiwa na miaka 19 akitokea huko Tamil Nadu nchini India, hiyo ikiwa ni mwaka 1958. Bi Shyamala aliingia nchini Marekani kama mwanafunzi wa masuala ya lishe katika chuo cha California ambapo alipata PhD yake ya kwanza mwaka 1964. Baba yake Kamala anajulikana kama Profesa Donald J. Harris ambaye ni mhadhiri wa chuo cha Stanford akiwa amebobea katika uchumi, ambapo yeye aliingia nchini Marekani mwaka 1961 akitokea huko nchini Jamaika ambapo alipata PhD yake ya uchumi mwaka 1966. Akiwa na miaka 7, Kamala wazazi wake walitengana, ambapo yeye na dada yake anayejulikana kwa jina la Maya walikuwa wakiishi pamoja na mama yao maeneo ya California, viunga vya Melvia, ambapo maarufu kwa jina la Flatland kwa sababu ni maeneo yenye idadi kubwa ya watu weusi. Inaelezwa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Kamala Harris hatokuja kuvisahau ni kwamba kuna siku yeye na dada yake waliweza kumtembelea baba yao baada ya kutengana na mama yao maeneo ya Palo Alto huko California, ambapo akiwa huko walitamani kucheza na watoto wa majirani, lakini walijikuta wakizuiwa kucheza na watoto hao kwa sababu wao walikuwa ni weusi na watoto waliotaka kucheza nao walikuwa ni weupe. Hata hivyo, akiwa na miaka 12, Kamala Harris, dada yake na mama yao walitimkia zao nchini Canada, ambapo mama yao alikwenda huko kwa shughuli za kitafiti, ambapo aliishi huko hadi Kamala alipomaliza elimu ya sekondari. Alianza kazi kwenye ofisi za wanasheria wa serikali hadi kuchaguliwa kuwa mwanasheria mkuu wa jiji la San Francisco mwaka 2004 kama mgombea wa chama cha kidemokrasia. Alafu akawa mwanasheria mkuu wa California mwaka 2011. Mwaka 2015 alianza kugombea nafasi ya Senate ya Marekani ambapo akachaguliwa mwaka 2016 na mwaka 2019 alitangaza kuanza kampeni ya kuwa mgombea wa chama cha kidemokrasia kwa urais wa Marekani kwenye uchaguzi wa 2020. Licha ya kampeni hiyo, lakini kwenye Agosti 2020 aliteuliwa na Joe Biden kama mgombea wa urais wa chama cha kidemokrasia kuwa mgombea mwenza kama makamu wa urais. Mama yake Kamala alizaliwa Aprili 7 ya mwaka 1938 na alifariki dunia Februari 11 ya mwaka 2009, huku baba yake akiwa amezaliwa Agosti 23 ya mwaka 1938. Hii ni historia fupi ya Kamala Harris ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais nchini Marekani.